Nachukua nafasi hii na mimi kuungana na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa hotuba ambayo ameitoa au maelekezo ambayo ameyatoa kwa ajili ya chanjo katika mkoa huu wa Dar es Salaam, na hasa kwa ajili pia ya mechi ambayo tunacheza kesho kati yetu sisi viongozi wa dini pamoja na waheshimiwa mabalozi wa nchi mbalimbali za ambao wako hapa Tanzania. Na mechi hii sio ya kwanza, hii ni mechi ya pili sisi kucheza na mabalozi. Tulicheza mwaka 2015 wakati wa uchaguzi, na wakati ule msisitizo ulikuwa ni Tanzania yetu, amani kwanza, umuhimu wa amani, umuhimu wa mashirikiano, umuhimu wa umoja, umuhimu wa uzalendo. Nakumbuka ulikuwa wakati wa uchaguzi na tulicheza na mabalozi katika uwanja wa Taifa. Nani alishinda? Nyinyi mnaweza kutafuta kumbukumbu hizo, ila kesho tuna uwezo mkubwa wa kuwashinda mabalozi, kufunga magoli mengi, kwa sababu tumefanya mazoezi ya kutosha, na hapa tuna azima kama alivyosema mkuu wa mkoa, tutakuwa pamoja naye. Lakini niungane na mkuu wa mkoa kwamba hii pia ni mechi ya pili katika mhamasisho huu wa mama amechanja na sisi tuchanje. Hii ndio jezi ambayo tuliivaa wakati tunacheza mechi kati yetu sisi viongozi wa dini na wachambuzi Football Club.
Ndio.
Tulicheza kwenye uwanja ule wa Azam Complex, wale ambao mnaofuatilia habari, na ilikuwa kwa ajili ya mhamasisho huo huo. Kwa hiyo kesho tunawaalika tena, na hii itakuwa mechi ya kwanza na inakuwa mechi maridadi kabisa, tutaonyesha kabumbu, lakini katika yote lile lile wazo kubwa ambalo viongozi tunalisimamia, amani katika nchi yetu, mshikamano katika nchi yetu, umoja katika nchi yetu, uzalendo. Haya ni mambo ya muhimu, na kama hayo ni ya muhimu, basi hata chanjo tuipokee. Ndio tunaonyesha mshikamano, ndio tunaonyesha umoja. Viongozi wetu kama Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ameita hapa kutoa taarifa hii, maanake twende pamoja, tushikamane pamoja. Na sisi viongozi wa dini tuko hapa, na mabalozi wawakilishi wa nchi zao wako hapa. Kwa hiyo tunachotoa ujumbe leo ni huo huo, tunawaalika mashabiki ambao watakuwepo. Najua watakuwa mashabiki wengi kwa sababu ya watani wa jadi kati ya Yanga na Simba, lakini tuko na sisi pia watu wa amani, mabalozi pamoja na viongozi wa dini.
Kwa niaba ya mabalozi wa nchi mbalimbali, kwa sababu tunapenda kuungana na serikali ya Tanzania katika kutoa elimu juu ya umuhimu wa chanjo ya COVID. The Tanzanian government is ready to roll out vaccines, but people are hesitating. And I want to try my best to convince people that they should get vaccinated. So many Tanzanians tell me that they're young and healthy and they're not scared of COVID. But there's a lot of formerly healthy young people who got COVID and they became severely ill. Some are hospitalized, some died. Some have ongoing health problems several weeks or even longer after getting infected. And even people who did not have symptoms when they were infected can have ongoing health problems. But more importantly, perhaps, you can catch and spread the virus to your loved ones who may not have youth and good health on their side. So if you want to protect your community, get vaccinated. I'm going to share a few facts from the Canadian experience. And I found yesterday this great chart online. I'll tell you what it says. It makes it really, really clear that the majority of those hospitalized and dying are those that are unvaccinated. We kept statistics from the beginning, and of all cases reported, 2.6% were those that were fully vaccinated. Of all of those hospitalized with COVID, 2.2% were fully vaccinated. And of those who died with COVID, only 3% were fully vaccinated. What does that tell you? Vaccines are effective. So they can keep you from getting COVID, they can keep you from spreading COVID, they can keep you from getting seriously ill, even if you get COVID, and they can protect those around you. And they're safe. There's a lot of rumor out there about vaccines.
They're proven to save lives. If you consider all of the vaccines that have been successful in eradicating diseases that used to infect millions of people, think about yellow fever, tuberculosis, polio, and measles, to name a few. They developed vaccines, people stopped getting those diseases. While COVID-19 vaccines were developed relatively rapidly, all steps were taken to ensure their safety. They went through rigorous testing and monitoring, and they were developed using science that has been around for decades. So don't be scared. I was vaccinated, nothing happened to me, I'm in good health. I do encourage people to get vaccinated.